Safari za wasafiri kadhaa zilisitishwa hii leo baada ya polisi kuzuia magari kadhaa ya uchukuzi wa umma na kuwakamata madereva waliokuwa wamekiuka sheria za barabarani katika maeneo tofauti nchini. Wasafiri walilalamikia hatua ya polisi kuhitilafiana na mipango yao, huku polisi wakiapa kuendelea na operesheni hiyo hasa msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya.
Huku sikukuu ya Krismasi ikikaribia na Wakenya wakiendelea kusafiri kuelekea mashinani, madereva wanaokiuka sheria za barabarani wamejipata matatani. Abiria kadhaa katika kaunti ya Mandera walikwama baada ya polisi kuzuia magari ya uchukuzi wa umma kwa ukiukaji wa sheria za trafiki. Magari hayo yaliyozuiliwa yako chini ya kampuni ya Moyale Liner, Medina na Meka. Hatua hiyo iliwaghadhabisha wasafiri.
Kampuni ya basi watuletee ndege kama tunaweza enda. Hakuna mambo na wanaturudishia pesa. Hapa kuna tafadhali.
Sasa basi mimi sijui mwenye anatengenezaga basi, hata sijui driver. Sawa. Sasa basi imepatikana makosa. Kama basi imepatikana makosa, mimi sina makosa.
Tutaendea wapi? Na inatakikana tufanye nini? Tuende. Si ati tukwama hapa, tumetoka kwa manyumba saa 12.
Mbali na hayo, baadhi ya wasafiri mjini Kilifi walijipata katika kituo cha polisi baada ya polisi kuzuia zaidi ya magari 20.
Tukakuta alikuwa na makosa ya seat belt. Seat belt nyingi zilikuwa hazifanyi.
These are very good operations, but they are really not fair to the public because coming all the way from home, from abroad, and you come here, you expect to join the family members at home, back in Hola, in Tana River. And now you come here, you are stranded here, you can't move anywhere. The car is actually confiscated. They took the keys and everything else.
Aidha, wasafiri ambao walishindwa kusafiri baada ya leseni ya Modern Coast kufutiliwa mbali na NTSA sasa wamepata nafuu baada ya NTSA kuruhusu mabasi 76 kurejea barabarani.
But kutoka tarehe 16 sijasafiri. Sasa tunangojea tuone kama gari ziko tuende leo, kama iwezekani hatutaenda.
Nimeshukuru Modern Coast kurudi. Hata Dreamline na Tamiri walikuwa wanatuumiza na bei 3500.
Kuna wale ambao wanadai pesa zao na kuna wale ambao siku zao zilipita, lakini bado tunang'ang'ana ili tujue ukweli wa huduma hapa.
Haya yamewadia huku vituo vingi vya magari ya uchukuzi wa umma vikijaa wasafiri walioazimia kusherehekea Krismasi katika maeneo tofauti. Vincent Odur, NTV.